Na mpenzi mtizamaji, katika kuendelea kupita pita na kuweza kushirikishana furaha, pembeni yangu nimempata mkurugenzi wa miito wa shirika la Mtakatifu Agustino Tanzania, ambaye katika shirika lao leo wana furaha kubwa, kwani miongoni mwa maaskofu ambao wamewekwa wakfu siku ya leo, mmoja wao ni mwanashirika wa Mtakatifu Agustino ambaye ni Mhashamu Stefan Musomba wa shirika la Mtakatifu Agustino. Na sina mengi sana, labda tusalimiane na baba naye ajitambulishe vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu jina lako kamili.
Mimi naitwa Padre Richard Gabriel Mtui Mwagustino, na ninafanya utume wangu katika Jimbo Kuu la Songea kama mkurugenzi wa miito ya Shirika Mtakatifu Agustino Tanzania na mlezi kwa wale walioko hatua ya awali katika ngazi za malezi katika shirika letu.
Na siku ya leo shirika naona lina furaha kubwa, lakini si shirika tu, hata mama kanisa Tanzania ana furaha kubwa sana kwa maaskofu wetu hawa wawili. Pengine utushirikishe kidogo furaha yako kwanza ambayo wewe unayo.
Katika kuwa na furaha, ndani yake kuna huzuni pia, kwa sababu huyu ndugu yetu Mwagustino mwenzetu alikuwa ndio mkatibu mkuu wa shirika takribani miaka zaidi ya 5. Alikuwa mtendaji mkuu, lakini Mungu amemwona anastahili zaidi kuwa mtendaji katika kanisa kwa ujumla wake na si ndani ya shirika tu. Kwa hiyo kwa kuona hilo tunamshukuru Mungu pia kwa zawadi ya daraja takatifu la uaskofu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa taifa kwa ujumla wake, maana atatumikia wengi kwa mapana.
Na hiyo ni furaha na huzuni, lakini nafikiri ni furaha pia kwa sababu tumepata mchungaji mwingine ndani ya Tanzania mkubwa zaidi. Na pengine wewe kama mkurugenzi wa miito, una neno gani hasa kwa wanashirika na kanisa zima la Tanzania kuhusiana na miito ndani ya shirika pia?
Katika kuzungumzia miito, tunamshukuru Mungu kwa sababu ndani ya hiyo miito ndio tumepata askofu. Na kwa njia hiyo tunaendelea kuhimiza malezi makini katika familia zetu za Kikristo na zaidi kuhamasisha miito kwa ile njia ya Ukristo wenyewe kuishi maisha ya kijumuiya ya kishuhuda katika jamii. Na kwa upande wa shirika letu tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito na mito mbalimbali, tunaendelea kuhimiza vijana ambao wanaona na chembe hiyo ya wito katika moyo wao kutaka kuwa padre mtawa katika shirika letu, angalau awe na vigezo vichache ambavyo vinaweza vikamfanya kujiunga nasi. Cha kwanza, inawezekana akawa amehitimu darasa la 7 na akaomba kwetu kujiunga na sisi. Atakuja malezini, atakaa nasi mwaka moja kabla ya kwenda katika seminari mbalimbali kwa ajili ya malezi. Pia tunapokea kidato cha 4 ambao wamehitimu kidato cha 4 wenye ufaulu wa kwenda kidato cha 5 na 6 katika mazingira yetu ya malezini kule Mahanje. Atafanya malezi ya kijumuiya, ya kitawa na Kikristo na Kiagustino zaidi pale, na baada ya ukomavu huo tutampeleka katika seminari mbalimbali ambazo ni za Kanisa Katoliki Tanzania. Pia tunapokea kijana wa kiume Mkatoliki aliyehitimu kidato cha 6 mwenye ufaulu wa kwenda chuo kikuu kwa vigezo na mustakabadhi wa sheria za nchi, naye huyo tunampokea, tunakaa naye kwa malezi mwaka mzima akitafakari na kuangalia mfumo wetu wa maisha ya kijumuiya hasa katika shirika letu na kupata kozi mbalimbali, na endapo ataishi vyema basi atapandishwa ngazi na kwenda hatua nyingine ya malezi kule Morogoro ambako tunafanya falsafa na teolojia. Na pia tunapokea wanaohitimu chuo kikuu wakiwa na ufaulu wa GPA ya 3.5 na akiwa na vigezo vya msingi vya maisha ya Ukristo kama tunavyohitaji, na asiwe na mkopo, kwa sababu tukumbuke si mapadre hatulipi mshahara, na kama tulipi mshahara, kama ni watawa pia hatulipi mshahara. Sasa namna ya kurejesha ule mkopo nimekuwa ni changamoto kwetu. Kwa hiyo tunahimiza huyo awe tayari ameshajitahidi kurejesha mikopo ile, ndio ajiunge na sisi tusafiri naye pamoja.
Asije akaja na mkopo akatumia sadaka za kanisa.
Sikutumia tu sadaka, kwa sababu wenyewe ule mkopo inabidi ukatwe kwa kazini. Sasa upadre si kazi, ni wito.
Ni wito, ndio.
Utawa si kazi, ni wito. Na wito ni kuishi maisha ya ushuhuda katika kumshuhudia Yesu Kristo Mwokozi wetu wa maisha.
Naam, hayo yalikuwa ni machache pia kuhusiana na shirika na kuwaalika pia wengine namna kuweza kujiunga na shirika. Lakini moja la mwisho pengine ningependa kulisikia, maoni yako ni yapi? Wewe umetoka jimbo kuu la Songea. Sasa hapo uko jimbo kuu la Dar es Salaam. Pengine maoni yako ni yapi kwa wana Dar es Salaam ambao wamepokea maaskofu hao wapya wawili?
Ushauri wangu au jambo la kuambia ni kwamba wawapokee vizuri, wasimtazame kwamba ametoka wapi, wamtazame kama mchungaji wao mwaminifu na mcha Mungu, Na wawaombee na kuwasaidia katika mahitaji yao ya msingi, na hasa katika kulichunga kundi la watoto na katika ngazi ya malezi ya watoto, watumikiaji na shirika la kipapa, ili ndani mwao tuone ichachu walionyesha maaskofu hawa, ijapokuwa si wa hapa, wametoka sehemu mbalimbali, lakini nia na kanisa ni moja, wawashike mkono na kusafiri nao hasa katika malezi ya watoto wetu waweze kuwa katika maadili na imani safi ya Kikristo.
Asante sana Padre Richard, mimi nikushukuru sana. Wasalimie Songea ndugu zangu, Wangoni wakwe zangu, nami kama muda ukiruhusu nitakuja kuchukua fomu ya kujiunga na shirika.
Ombi nyumbi.